Ziimarishwe nyumba za Mwenyezi Mungu, anturfa, zipendezeshwe. Ndilo lengo letu. Kabla ya msikiti hapa kulikuwa hakuna kitu, lakini leo tumeona shiar nzuri, alama, nembo nzuri, na sisi tunaitukuza nembo hiyo kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wa mayuadhimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yeyote mwenye kutukuza alama za Mwenyezi Mungu, miongoni mwa alama ni misikiti, nembo za Mwenyezi Mungu ni misikiti. Kwa hiyo yeyote mwenye kuadhimisha nembo, alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha, hakika kufanya hivyo, min taqwa alqulub, ni katika uchaji Mungu wa nyoyo. Lakini unaweza ukasema fi buyutin, mahala ukaacha kupahusisha na majengo, hata kukaa kuzungumza mambo ya Mungu ya dini, Mtume Muhammad, hapo ni nyumba, kwa sababu ni neno halikutumika kama msikiti, limetumika kama nyumba. Mahala popote mtakapokaa, kwa hiyo mmekaa na ujenga Uislamu, hiyo ni nyumba, hata kama hakuna ukuta. Mnakaa mnamswalia Nabii Muhammad, hiyo ni nyumba. Ndio maana imekuja buyut, haijaja bait. Hata kama mnafanya dhikri kumtaja Allah tabaraka wa taala, mlipo hapo mpo katika nyumba. Adhina Allah an turfa, Mwenyezi Mungu ametoa kibali kujengwa hizo nyumba, kukaliwa vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu, kukaliwa vikao vya kudiskasi Uislamu na maendeleo ya ummati Muhammad, kukaliwa vikao vya kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kujengwa misikiti, kujengwa madaris. Fi buyutin adhina Allah an turfa, Mwenyezi Mungu ametoa kibali cha kujengwa au antuadhama, kutukuzwa. Lakini wayudhkara fiha smuhu, na litajwe ndani ya nyumba hizo jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yusabbaha lahu fiha, asabihiwe Mwenyezi Mungu katika majumba hayo, bilghudui wal asal, asubuhi na jioni. Na hii tafsiri Sheikh Saidi ya kwamba nyumba inaweza ikatumika hata majalisul khair, vikao vya kheri. Rudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema udhkurullaha dhikran wasabbihuhu walladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Ndugu zangu, kila aliyefanya jambo hili niseme hakupoteza. Mchango uliotoa mahala pengine pasipokuwa kuimarisha nyumba ya Mungu, kuwajengea watu msikiti au kuchimbwa kisima kwa ajili ya watu kutoa sadaka ya maji au kujengwa madrasa, kwa jambo hilo hukupoteza. Lakini utakapotoa mchango wako mahala pengine popote pasipokuwa sehemu ya Mungu, umepoteza, kwa sababu utalipwa na binadamu na utasifiwa na binadamu, lakini malaka fil akhirati min khalaq, itafika mahala akhera wewe hutakuwa na lako fungu. Na ndio maana Mtume Muhammad akaeleza faida na manufaa atakayoyapata mtu mwenye kujenga na kuimarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu. Akasema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, hadithi ya Uthman ibn Affan. Yeyote mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masjidan, akajenga msikiti lakini kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, banallahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea mtu huyo nyumba peponi. Na sisi insha Allah, kwa wale wote waliochangia jambo hili na hata sisi tuliohudhuria, basi Mwenyezi Mungu atujengee nyumba zetu peponi. Na mwisho tu niseme nashukuru nimepokea risala, lakini niahidi spika za ndani nitanunua mimi mwenyewe, na nitaomba insha Allah Shekhe wa wilaya unikumbushe, kwa sababu wewe Dodoma upo, Chemba upo na Goima kadhalika upo. Kwa hiyo ukija mkamate koti bwana, mwambie shekhe ile ahadi yetu, spika za ndani nitanunua. La mwisho nitaomba ufanyiwe tathmini katika yale au zile gharama zinazohitajika. Nimeona ndani bado hakuna gypsum, lakini tiles pia vile vile hakuna. Si tunataka kupamba nyumba za Mungu? Basi tufanye tathmini, niletewe na mimi insha Allah nitawaona jamaa zangu wa karibu wapenda kheri. Basi kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu atatuwafikisha insha Allahu wa Taala tutalifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.